Pie kwa uchache tu kuelekea mchezo wa kesho kati ya The Tiger Queens ambao wanawaalika Fountain Gate kutoka makao makuu ya nchi na serikali. Nazungumzia Dodoma. Unautazama vipi mchezo huu tukianza na majina yako?
Ya, mi kwa majina naitwa Bahati Msilu, afisa habari wa zamani wa AFC Arusha, lakini pia ni moja wa wanahabari wa kongwe hapa katika mkoa wa Arusha. Labda nizungumzie mchezo tu kama ulivyosema kuhusiana na mchezo kati ya Fountain Gate Princess ambao kesho na kibarua kizito dhidi ya The Tigers ambao ni timu ya wanawake kutoka hapa jijini Arusha. Moja ni timu mpya Tigers katika ligi, lakini cha pili ni timu ambayo unaweza ukaitazama kwamba imekuja Arusha ni kwa mara ya kwanza hii tunapata msisimko huu kwa wana Arusha baada ya kuondoka kwa timu yetu ya Tanzanite ambayo ilikuwepo hapa, baadaye ikaenda Dodoma kule ambao jina baadaye ibadilishwa na mambo kama haya. Mchezo wa kesho moja ni mzuri kwa sababu zinakutana timu ambazo zote zinacheza. Nikitazama nimeiona Fountain Gate katika michuano ya East Africa Chipukizi Cup ambao walikuja hapa Arusha, niliona uwezo wao katika namna ya pressing kuanzia eneo la kwanza la pili la mchezo mpaka katika third yao. Ni watu ambao wako makini kwa mchezaji mmoja mmoja, majina siwezi kutaja, lakini ukiangalia kwa ubora au quality waliokuwa nayo ni timu ambayo inaonekana kabisa kwamba kuna kitu wanakitafuta. Hata ukiangalia katika table before hizi mechi ambazo zimechezwa juzi na hii hapa, unaweza ukaiona kwamba Fountain Gate Princess ni timu ambayo imekuja kweli kuleta ushindani nje ya Simba Princess ambaye ameonekana Simba Queens ambaye ameonekana amedominate zaidi katika ligi hii hasa katika huu msimu unaokwenda msimu wa pili, lakini bado ni mapema sana. Though nikizungumzia mchezo wa kesho, Tigers sio timu mchekea, pia ni timu ambayo imesajili, ina watu wa kucheza na nimepata kubahatika kuangalia walau mechi zao moja kama sio mbili, pamoja na hizi mechi za trial. Ni timu ambayo wanakuja, yani wanaposhambulia unaona kabisa kwamba wana kitu, na hata wachezaji waliosajili wengi professionals kutoka katika nchi mbalimbali, unaweza ukaona kwamba ni moja ya factor. Lakini cha pili, Arusha hatuna ligi kuu. Ligi tulionayo ni hii ligi ya SWPL ambayo ndio timu pekee ambayo inawakilisha katika ngazi ya ligi kuu katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mechi ya kesho haiwezi kuwa ngumu kwa sababu moja, Tigers wanajua Arusha tuna timu ya ligi kuu, lakini cha pili ni timu nzuri, wana uwezo wa kucheza, lakini pia cha tatu kitakachofanya mchezo uwe mzuri zaidi ni Fountain Gate Academy wenyewe na ni Princess. Unaweza ukaona kwamba ni timu ambayo imejipambanua, wana timu nzuri, uongozi uko stable, umeshikamana. Kina Makau nimeona chini ya uongozi wake, nilimuuliza hata swali wakati wamekuja kwenye East Africa Chipukizi, niliona namna timu inavyocheza na hata wachezaji wamekuwa na rhythm. Lakini cha pili, umri ndicho ambacho kikubwa zaidi walichowin. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho wanakutana vijana watupu, yani sio timu ya watu wazima, wanakutana na watu vijana ambao bado wana mabinti ambao wanatamani na wana future zaidi katika kucheza mpira.
Sawa, kwa uchache tu tena kwa haraka haraka, ukitazama balance ya matokeo iliyopatikana kwa timu zote ndani ya michezo miwili, unaonaje sasa, nani ambaye unampa karata yako siku ya kesho?
Unajua katika tungekuwa kwenye ligi labda ya wanaume kama NBC na nini, ningeweza kutoa kwamba aliyopo nyumbani mara nyingi anakuaga na ile tunasema home advantage kwamba anakuwa na mashabiki wa 12, lakini kwa mpira wa kike ni tofauti kidogo. Therefore nikitazama mchezo naiona kuna sare, naiona kuna sare. Kwa sababu gani? Moja, Fountain Gate Academy wametoka kumzuia Yanga Princess ambaye ni second runner katika ligi iliyopita msimu ulioisha. Hii tu inaweza ikawapa chaji kwamba sisi tunaenda kucheza kama tuliweza kumzuia Yanga Princess na ubora wao waliokuwa nao, walitoa golikipa bora, walitoa kocha bora kina Edna Lema, lakini tuliweza kuwazuia. Kwa nini kwenye mchezo dhidi ya Tigers ambao kwetu sisi bado ni wachanga? Kwa hiyo ni mchezo ambao unaweza ukaona ni 50-50 game, 50 kwa Tigers, 50 kwa Princess nani na Fountain Gate Princess. Lakini kwa ubora au kwa sababu ya Fountain Gate atakuwa yuko hapa Shamra Bedi na ugeni, nafikiri advantage kubwa atakuwa nayo Tigers, lakini katika table ya mpira wa miguu bado naona mpira ni 50-50. Kesho naweza nikaona sare.
Sawa, ni 50-50 kuelekea mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, soka la wanawake ni The Tiger Queens dhidi ya Fountain Gate Princess.